Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mtoa tafsiri wa ndoto, pia mimi ni mtaalamu wa tiba za asili kwenye uganga wa jadi. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na elimu ninayotaka niitoe leo ni nguvu iliyojificha ndani ya mwanamke. Nataka watu wajifunze hii, itambulike katika nguvu za asili. Katika vipindi vyetu vya nguvu za asili, zipo nguvu za asili ambazo zimejificha kwa mwanamume, lakini pia zipo nguvu za asili ambazo zimejificha kwa mwanamke. Kwa siku ya leo nataka niwaeleweshe wanaume wenzangu, wakina baba, mtambue kwamba wake mlionao au wanawake mnaoishi nao wana nguvu kubwa sana ambayo ni ya asili, ambayo wewe kama mwanaume ukiweza kuitumia nguvu hiyo utaweza kupata mafanikio. Itambulike kwamba mwanamke nguvu hiyo ni nguvu ya asili ambayo anaweza akawa anaijua ama haijui, na nguvu hii mwanamke ana uwezo wa kuitengeneza na kuwa msaada katika maisha yako. Na nguvu hii ndio ile ambayo mama anaweza akawa anaijua ama haijui, lakini kupitia elimu hii naomba tuende pamoja ili muweze kupata maana na muweze kuiteka nguvu hiyo na kuweza kuitumia. Itambulike mwanamke ni kiumbe ambacho kilichobarikiwa, ni kiumbe kilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amempa mwanamke nguvu kubwa sana ya kuweza kuiendesha dunia na kuweza kumfanya mwanaume afanikiwe ama mwanaume afeli. Na ndio maana katika kazi zangu za tiba za jadi na uganga wa asili nimekutana na wanaume wengi sana wanayesumbuka, wanaume wengi sana walioharibika maisha yao, wanaume wengi sana waliofeli, lakini wao wanajua wamerogwa, lakini bila kujua wameshindwa kuitumia nguvu ya asili iliyokuwepo kwa mwanamke, na imekuwa ndio chanzo kubwa cha kuweza kuwazuru, kuwafunga na kuwaletea nuksi na mikosi. Kwanza itambulike mwanamke kama mwanamke lazima udili naye kwa hekima na heshima, kwa sababu kama nilivyosema ana nguvu ya asili ambayo nguvu hiyo inaweza kubadilika kuwa baraka ama inaweza ikabadilika ikawa laana. Kwa hiyo elewa elimu hii ili nguvu aliyokuwa nayo mwanamke isiwe laana katika maisha yako ikakuvuruga na ikaweza kukuangusha, isipokuwa iwe ni baraka ya kukusimamisha, kukuongoza na kuweza kukupa mafanikio. Mwanamke ana nguvu hii kama ninavyoendelea kuifafanua. Kitu cha kwanza, mwanamke anapokuwa ameolewa, yani kwa mfano kama wewe umemchumbia mwanamke kisha ukamuoa akawa mkeo, kitu cha kwanza inatakiwa umpende. Ukishampenda na kumuonesha mapenzi kwamba unampenda na yeye akafahamu kwamba anapendwa, mwanamke katika hali hii anaweza kuitengeneza nguvu hiyo ndani yake anapokuwa na furaha. Ndio maana kama una mwanamke wako, hakikisha muda wote katika maisha mwanamke huyu anakuwa amefurahi. Najua binadamu mnaweza mkawa mnakwazana, lakini hakikisha huendi kufanya tendo la ndoa na mke wako akiwa katika hali ya ugomvi, kwa sababu kwenye tendo la ndoa ndiko mwanamke anakoachilia nguvu zake, ambazo nguvu hizo zinakujilia wewe kama baraka ama zinaweza kukujilia kama laana. Na ndio maana ukaambiwa kwamba tendo lile la ndoa ni tendo lililobarikiwa, kwa sababu ndio tendo linalozalisha. Kama unaona kama vile mnavyoweza kukutana na mke wako, kisha wewe mwanaume ukatoa mbegu ukatungisha mimba na mimba ile ikaenda kuwa ni kiumbe, ikawa ni mtoto, basi ukae na kujua katika tendo lile kunakuwa kuna baraka pia zinazofanyika mbali ya kupata mtoto, mbali ya kupata uzao. Kwa sababu utambue kwamba mwanaume au binadamu sisi tunalitumia lile tendo wengine kama starehe, kujistarehesha, lakini itambulike katika ile starehe ya kujistarehesha pale pana nguvu, pana nishati kubwa inayotengenezwa, ambayo nishati ile inakwenda kwa mwanamke na inakwenda kwa mwanaume. Sasa basi, mwanaume ni lazima uhakikishe unapokuwa unakutana na mke wako katika tendo la ndoa, uhakikishe kwamba na wewe akili yako imetulia, na uhakikishe pia na akili ya mke wako unaituliza, ili ile nishati inayozalishwa pale ikawe ni baraka katika maisha yenu nyote, ili kuweza kupata nguvu. Wewe utakuwa ni shuhuda kabisa. Kama wewe utakuwa umekutana na mke wako kindoa, kimapenzi, mnafanya tendo la ndoa lakini kuna ugomvi, basi ukae na kujua mke wako anakupa laana, anakuwa kama mtu anayekulaani, na kitakachotokea katika maisha yako ni mambo yako kuharibika, mipango yako kwenda vizuri, kutokwenda vizuri, na pia mwanaume unakuwa una stress na pia unakuwa una uoga. Wanaume wote ambaye huwa anakutana kimapenzi na mke wake wakiwa wana ugomvi au wana chuki, mwanamke ana chuki, ana hasira na wewe, kisha unakutana naye kimapenzi, kabla ya kumaliza hilo tatizo, ukae na kujua yule mwanamke anakuwa anatengeneza nguvu hasi katika mwili wake, hiyo nguvu ya asili, na inakuja inakuzuru wewe. Unawezekana ukawa usione, lakini kinachotokea kwanza, mwanaume yeyote anayekuwa anaenda mwanamke wake bila ya kuwa mke wake huyu hajalizika, au mwanamke wake huyu ana hasira, au mwanamke wake huyu ana chuki, basi akae na kujua moja kwa moja huyu mwanamke anakuwa hafiki kileleni, na kutokufika kileleni kwa mwanamke ndio inakuwa shida, si kwa mwanamke tu, shida inakuwa iko kwa mwanaume, kwa sababu anakuwa huyu mwanamke amekuachia nuksi, anakuwa anakulani. Kwa hiyo ukae na kujua kama utafanya tendo la ndoa kisha mke wako akashindwa kulizika, wewe mwanaume unachopata pale unapata laana, unalaanika. Na unacholaanika si kwamba huyu mwanamke anakulani, hapana, isipokuwa ni nguvu ile ya asili ambayo aliyokuwa nayo mwanamke inageuka kuwa ni laana ya kukuweza kukuzuru wewe, na inakuzuru katika mambo ya uchumi, inakuzuru katika mambo ya kazi, inakuzuru moja kwa moja Kwenye akili yako unakuwa ni mtu mwenye stress na unakuwa ni mtu ambaye huna ufanisi, na ndio maana hata kama una mawazo yako, una mipango mizuri, unajikuta mipango yako inaharibika. Kwa hiyo wanaume wengi sana wakiharibikiwa mipango yao wanakimbilia kwamba huenda akawa amerogwa. Kwa hiyo mimi siku ya leo nakupa elimu, mimi Dr. Mandoto ninakwambia kwamba unaweza kujiondolea nuksi na unaweza kujipa baraka kupitia mke wako. Kinachotakiwa kufanya ni kama ninavyokuelekeza. Kwanza, hakikisha mke wako amefurahi muda wote. Kitu cha pili, hakikisha unapokutana na mke wako katika tendo la ndoa faragha, unamridhisha mke wako. Hakikisha mke wako anafika kileleni, yani analizika na anafikia mshindo na yeye. Ule mshindo anapofikia mke wako wakati mkiwa mko kwenye tendo, anakuwa amekubariki, na baraka ile inakwenda kukufungulia mipango yako. Baraka ile inakwenda kukuletea neema. Baraka ile inakwenda kukufanya mambo yako kuwa kwa wepesi, unalainishwa. Kwa hiyo mipango yako inafunguka, kila baraka zako zinakwenda vizuri, unajikuta mambo yako yanakwenda kwa wepesi. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye ana uwezo wa kumridhisha mke wake, mke wake akafikia kileleni na akaridhika na akafikia mshindo, yule mwanamke anakuwa amempa baraka, na mwanaume huyo atapata faida zifuatazo. Kitu cha kwanza, mipango yake itakwenda kwa wepesi. Kitu cha pili, mtu huyu atakuwa anaaminika. Kitu cha nne, mwanaume huyu atakuwa anapata baraka. Baraka ni ile hali ya mambo yako kufanikiwa kwa wepesi na mipango yako kwenda kwa haraka na yale unayoyapanga yanakuwa yanafanikiwa. Lakini sasa hivyo hivyo nguvu hiyo inakuwa ni hasi pia kama mwanamke huyu akiwa amekasirishwa. Na ndio maana nikasema kitu kingine ambacho sisi wanaume tunachokuwa tunakosea ni kuwa na mrundikano wa wanawake, kwa sababu mwanamke kama wewe utakwenda na mwanamke kuhusiana naye, hasa hao kwa mfano hao wanaume wanaopenda kununua, hao watu wanaojiuza, ina maana yule mwanamke pale anakuwa moja kwa moja anakuachia wewe nishati hasi ambayo ile inakwenda kukuzuru, unakumba mikosi. Kwa hiyo utambulike, tendo la ndoa linaweza likakupa baraka, tendo la ndoa linaweza likakupa mikosi. Kwa hiyo unapohusiana na mke wako, hasa mke wa ndoa, hakikisha mke wako unamridhisha kwa ajili aweze kutengeneza nguvu ya kuweza kukulainisha wewe. Anapokulainisha wewe, maana yake anakufanya mambo yako kwenda kwa wepesi. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeweza kujua kwamba kuna nguvu kubwa iliyojificha ndani ya mwanamke, na nguvu hii inaweza ikabadilika kuwa laana ama ikawa baraka. Na mimi nimekuelekeza ili isiwe laana, nguvu hii iwe ni baraka kwako, kwa sababu nimekutana na wanaume wengi mambo yao yameharibika, lakini nilipochunguza si uchawi. Watu wengi sana wanawaambia watu wamerogwa kwa sababu hawana elimu kubwa, hawana upana wa maneno ya kuweza kuwaelekeza wale watu, kwa sababu kila mtu anapokwenda kwa mganga anatarajia tu aambiwe amerogwa. Lakini mimi Dr. Mandoto ninayo karama kubwa katika ulimwengu wa giza, naweza kufungua majabali yote saba nikaweza kuangalia, na nimegundua kwamba wanaume wengi sana hasa walio kwenye ndoa huwa wanaingia kwenye matatizo ya kuharibikiwa mipango yao na maisha yao kuwa magumu, kulingana hawawaheshimu na kuwapenda wake zao. Wanakuwa wale wanawake wanawachukulia kama ni chombo tu cha starehe, wanajistarehesha wao. Lakini ninachotaka nikwambie, tendo la ndoa sio starehe tu. Tendo la ndoa ni kama ibada. Tendo la ndoa lina baraka na laana. Kwa hiyo unapohusiana na tendo hilo lazima uliendee kwa hekima na utulize akili yako. Na moja ya hekima ni kuhakikisha unamfikisha mke wako kileleni na yeye analizika. Anapolizika maana yake anakulainishia wewe maisha yako, mambo yako yanakwenda kwa wepesi. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha. Lakini kama una jambo lolote unataka kulijua kutoka kwangu mimi Dr. Mandoto, katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, vyote naweza nikakuelekeza na nikakuongoza. Kama ninavyoendelea kusema, kuna nguvu kubwa zimejificha ambazo zipo kwenye bahari, zipo kwenye majini, zipo kwenye mizimu, kwenye miti na wanyama, lakini pia zipo kwa binadamu. Kama hivyo ninavyokuambia, wanawake wamebeba nguvu kubwa. Siku ya leo nimekuelekeza nguvu ya mwanamke, lakini vipindi vinavyokuja nitakuelekeza nguvu za mama pia, nitakuelekeza nguvu za baba pia, zote nitakuelekeza unavyoweza kuzitumia kupata baraka ili usiwe ni mtu mwenye kulaanika. Kama una jambo lolote unataka kulipata kwangu mimi Dr. Mandoto, ukapata ufafanuzi wa jambo lolote, unaweza kunipigia namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Nipigie namba zangu hizo kwa elimu yoyote unayotaka kuipata kupitia ulimwengu huu wa giza na ulimwengu wa nuru na karama, nitaweza kukuelekeza. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.